We have done our best. It's now time to pray, isn't it? So can we pray? Go.
Na
Yes. So pray.
omba.
Yes.
Hmm?
Yes, start one to pray.
Mungu aliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako, tunakuomba, tunakushukuru kwa afya uliyotupa na siku hii uliyotupea Mungu wangu. Mungu tunaomba, naomba mzazi wangu anapohama kurudi nyumbani, uwe pamoja naye, uweze kumsaidia anaposafiri afike salama. Pia wale walio kule nyumbani wakabidhi mkononi mwako, uweze kuwa pamoja nao. Wagonjwa walio hospitalini na nyumbani pia uwe pamoja nao. Hata hapa shuleni uweze kutulinda na kutuongoza, tuwe na maadili mema. Ee Mungu Baba, naomba machache na kuamini. Amina.
Oh God, we come unto you. Na kushukuru kwa ajili ya siku ya leo tumetembelea kijana wangu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sababu ya kazi ambayo anafanya na katika hali ya nidhamu ambayo anazidi kuhitimisha shuleni. Mwenyezi Mungu nasema kwamba uzidi kumbariki, umpe nguvu, azidi kusoma kwa kuwa maisha anayotengeneza hivi leo ni maisha yake ya baadaye. Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza, uzidi kumpa hekima, azidi kuwa mnyenyekevu katika masomo yake na azidi kutia bidii. Kwa yale yote Mungu ambaye atapitia katika masomo yake, tukakabidhi mkononi mwako, maana yeye ndio muweza. Anaposoma marejeo yake kila wakati, Mwenyezi Mungu mpe wepesi wa kuweza kustahimili na kuweza kufanya mitihani yake bila wasiwasi wowote. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, umuongoze. Marafiki zake pia shuleni wabariki. Naposafiri kutoka mahali hapa, Mwenyezi Mungu, ninatoka nikiwa mzazi mwenye furaha. Naomba Mwenyezi Mungu nipe safari njema, na kufika nyumbani nitakushukuru na kusema wema wote ni wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.